Sasa nataka tuzungumzie Bobasi. Na pia nimeona there is a proposal you making kuhusu constituency kuweza kugawanywa kwa sababu ni kubwa kweli. Tulikuwa tumeenda mazishi fulani side za, tuliingia Keumbu ndani nikakuta tena Bobasi imefika hapo. But then nilisoma Nyacheki huko juu St. Luke's huko mlima.
Oh, ndugu yangu amesoma hapo mdogo.
Nilisoma hapo.
Ah.
Bro, nilienda huko class 4 the first term.
It?
Nilirudi kweli nimekuwa mweusi. Mamangu akasema, akaambia mzee, acha mtoto wangu akae nyumbani.
Sa mama ndiye alikuharibu.
So nilisoma pale. So nilikuwa nashangaa, Bobasi kumbe imefika mpaka huko, kumbe nikaona ni kubwa kweli.
Okay.
Lakini hata kabla tufika hapo utakuja kutuelezea why is it that why now kwamba ndo wakili Franklin Mokaya sasa nataka kujitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge Bobasi constituency mwaka 2027.
Unajua, nitakwambia why now kwa kuambia story fulani. Tangu shule nikiwa mdogo nimekuwa kinara, nimekuwa mbele mbele tu, na huwezi sema kwamba wao walimu wote walikuwa hawaoni. So mimi nimezoea kwamba hicho kipawa kimekuwa tu, public speaking, poem nini, prefect nini. So nimekuwa kuwa. Nikiingia chuo kikuu University of Nairobi, nilijaribu kuwa kiongozi wa pale wakati University Leadership was leadership. So where else?
Soma the university. Mi nilikuwa huko Ushago bwana, huko Eldoret huko ndani.
Where else? Unafaa urudi the university ufanye masters.
By the way, I'm planning to do that.
So nilijaliwa kwamba nilipita vizuri, nikaitwa huko on government scholarship kufanya sheria, na nilikuwa kiongozi wa shule. Hii politics ya shule inaitwa SONU.
Yeah.
Wakati huo tulikuwa tuna Simba akitafuta kiti cha Dagoretti, si ndio tulikuwa tunakusanya watu, alafu hiyo ikatupea pia platform.
Nyinyi ndio mlikuwa maboys wake. Yeah.
Mheshimiwa Kidero na Ogeto wakatupeleka, wakatupea funding kidogo, tukaweza kufanya.
Wewe umekula pesa ya siasa sana wewe.
Sijakula pesa ya siasa, nimejaliwa nikasapotiwa na watu ambao hawanijui.
Eh?
Ni neema hii.
Ni kukula pesa ya siasa wewe.
Sikukula hiyo pesa, nilifanyia campaign na nikaweza kufanikiwa kwa njia zangu.
Eh? Oh, that's good.
So hii ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Lakini nilikuwa naona kama sijakuwa. Kawaida ningeanza kutafuta uongozi 2017.
That time, yeah.
Lakini pia nilikuwa na oga ile, nafikiri labda itagharimu pesa nyingi. 2022 pia nilikuwa naona kama sijakuwa, ndio nilikuwa mwaka wa tatu kama wakili. Tukaenda nyumbani kwangu na rafiki yangu fulani ambaye hajaishinda kura, lakini amekuwa kwa serikali kwa muda mrefu. So tukila chakula cha jioni, kuna kamba bibi anakereka tu vitu. Unajua kuna vile vitu mtu anasema sema kama saa usiku saa 6 usiku wife ananiambia, wewe bana, hebu unajua saa 6 ndio kesi zinaanza.
Yeah.
So mimi nafikiri ananiuliza mambo mengine, amepatana na simu labda. Akaniambia, unajua unaweza ongea zaidi ya yule jamaa. Hela labda pia una mingi kuliko yule jamaa. Hata nafasi una kubwa kuliko yule jamaa.
Na jamaa.
Sasa kama kuna siku unataka kusimama kura, unasimama saa hii. So yeye alikereka kwamba kuna watu ambao nimewazidi wanafanya vitu nafaa kufanya.
Wewe bibi amekusukuma wewe kuuliza mambo ya
Sasa sinakwambia ndio story. Nikamwambia sasa, akaniambia yeye toka saa hii enda ufeli mapema, ujue hii kitu si yako.
Yeah.
Badala uende kufeli ukiwa mzee, feli saa hii tujue.
Yeah. Tujue.
So nikaichukua, lakini pale kazini pia bosi akaniambia ulikuwa unasema sema unataka kiti, wewe unangoja lini? Nikamwambia unajua mimi naogopa nikitoka sitafanya nini? Sitarudi.
Tutarudi.
Bosi akaniambia we enda, ukifeli ofisi yako bado iko.
Pale pale tu.
Sasa na hiyo nikasema what else am I waiting?
What else?
Nyumbani kibali niko nacho, sababu nilikuwa nafikiri labda ninunue mashamba nifanye nini ndio niwasitiri before, kwa sababu siasa gari ya.
Yeah. Yeah, that's true.
So wao wenyewe wanasema wako willing kuchukua hiyo risk na mimi. So ni support nyumbani na support kazini. Sasa vipi? Hiyo wiki nilikuwa pale naambia watu, mnajua naangalia mjumbe wenu. Mniongeleshe vizuri. Hivyo tu. Hiyo ndio safari yangu.
Oh, that's good.
That's why now.
That's good.
Sababu I realized there are people of lesser capacities and lesser abilities who are taking our positions because we are waiting for the right time.
Yeah.
Na sikuwa najiona jinsi labda wife alikuwa ananiona, labda jinsi mdosi wangu kazini alikuwa anafanya nini. So I took the challenge.
Yeah.
Hii ndoto ilikuwa, lakini nilikuwa muoga kidogo na ilikuwa inataka hiyo push.
Ilikuwa nataka hiyo push kidogo. Yeah.
Sasa ukioa kama hujaoa ama ukioa tena kama una plan, kama basi unaoa mtu ambaye anakuona kesho, sio mtu anakuona leo.
Kijana, mi kijana mdogo ndugu yako. Mi nataka kuwa mtu ambaye ako na akili.
Sasa hiyo akili ya kukuona kesho. Asikuone leo, angalia ile TV uko nayo. Akuone, ajione yeye na wewe nje ya private jet.
Kesho. Nipe mkono, nipe mkono. Safi sana.
Yeah.
Sasa kuna anaweza kujiuliza kwamba sometimes unaweza kukuta tu huyu mbunge ambaye yupo amefanya kazi. What is this different thing ambacho wakili Franklin anataka kukileta kwenye siasa za Bobasi ambazo mbunge wa sasa Obiri hajazifanya?
Unajua si tunaangalia siasa tofauti. Labda amefanya lakini hajafanya kadri ya vile ninavyotaka kufanya. Na sitataka kumuongelelea sababu amewekwa hapo na watu ambao nawaheshimu, na saizi yeye ndiye yupo. Pia namheshimu kwa sababu ya mamlaka na kile cheo ambacho amekalia. Lakini tunapoteza kitu kimoja. Hatuangalii ubunge ni nini. Sisi tunaangalia ubunge kama mtu ana Prado nyeusi, ana pesa za kutupa.
Sunroof.
Bas. Lakini hatuangalii hawa watu wana kizungu cha kuongea bungeni. Hata kama kizungu hakipo, Kiswahili chao kinaweza. Sababu bunge ni house of debate. Kama mbunge haongei kwa niaba yako, basi amekunyamazisha. Sauti yako haifanyi nini? Haisikiki bungeni.
Haisikiki.
So sheria ikitokea finance bill, una haki ya kuteta sababu mbunge wako hakuongea.
Lakini wanasema wanamalizanaga nazo kwenye committees.
Komiti aliongea lini? Unanielewa? Wakati wanasema ai, mbunge wako akisema ai, hata ana ule ujuzi wa kusoma mswada akajua hii section 5 itapatana na Mkenya wangu wapi. Unanielewa? Akipewa hongo, amefikiria hii hongo yake yenye amepewa, sawa, amekula chai leo, imemguzaje huyu ambaye ataenda kupigwa tax hizi, na yeye baada ya kutoka uongozini, sababu atatoka siku moja.
That's true.
So wabunge wetu hawaoni kazi ya mbunge kama kazi ya kuchunga mwananchi, kwa kuhakikisha kwamba mjadala bungeni unamhusu mwananchi.
Mwananchi ambaye anamwakilisha.
Kabla ya kuja kufanya, unajua tumefanya ubunge uwe mambo ya CDF tu. Ubunge ni kubwa kuliko CDF. Na tujue kwamba barabara, hakuna barabara ya mbunge, hakuna hospitali ya mbunge, hakuna sitima ya bunge. Unaelewa? Lakini sisi tukija tunaambiwa nitaleta barabara, nitaleta stima, nitaleta gani, budget gani, kwa sheria gani. Lakini hivi mbunge ndivyo atakavyofanya mpate barabara. Na tumekuwa na wabunge wanakaa tu, barabara ilifanywa mwaka 67, ikipewa bajeti leo anasema ameleta. Kumbe barabara ililetwa na mbunge, amekuwa tu hapo, akangoja ikakuja ikampata.
Wa kitambo. Yeah.
But mbunge akiwa mtu ambaye anaongea bungeni, kuna vile vitisho ambavyo atakuwa navyo kwamba huyu tumnyamazishe bana, huyu anataka nini? Minister akiniita leo aniambie kesho mswada unakuja usiongee. Ndio sasa mbona nisiongee? Ile barabara yenu ya Bobasi tutaipitisha basi. Unaona, ile hospitali yenu ina madawa, tafanya nini?
Tutaleta mada.
Tutaweka. Zile stima umedai zitatoka next week. Basi mtanyamaza. Lakini kama huongei una vitisho gani? Utapewa 10,000, 10,000.
Pale kwa choo, kwa
Bobasi 10,000, 10,000.
Eh? Eh?
So hilo ndio tunalobadilisha. Na tumeona mifano mingi sana.
Yeah.
Babu Owino anafanya kazi kwa sababu ana pesa nyingi. Anapewa pesa kama wengine, mgao sawa.
Bedhi hapo tutakuja ukuuliza kwa sababu sometimes mimi ukaa chini, angalia wabunge, kwani mbunge ako na pesa nyingi kuliko huyu mwingine?
Hapewi pesa nyingi, ana vitisho vya mdomo.
Ehe.
Huyu analia sana, tumnyamazishe basi. We vipi kizungu chako usiongee kesho.
Ah, aha. Eh.
Wacha ipite.
Wacha tumekupiga barabara.
Sawa, tutafanya nini? Ndindi Nyoro anafanya hivyo.
Eh. Ana hospitali hiyo.
Baba, ndio hospitali unataka nini?
Eh.
Oh, But wewe unyamazi, kizungu hujui, akili huna.
Ah, shule. Eh.
Ukipewa microphone unaanza kusweat, wakuongeleshe kwa nini? Upewe 10,000 weke mafuta wewe na nyumbani. So hiyo kelele inasaidia.
Ehe.
Na angalia tu kama pale university, wale vijana walikuwa wanamanyamazishwa, either afukuzwe ama ambiwe vipi, we school fees tushamaliza.
Ehe. Yeah.
Achana na sisi. Ile suspension yako tushafanya nini? Hiyo kelele inaleta vitisho fulani ambavyo vinaleta maendeleo kwa watu wako.
Kweli.
Angalia, tuangalie tu, hatuwapendi. Osoro anapiga kazi.
Kweli.
Sababu hiyo kelele yao inaweka vitisho mahali, wanasema minister wa roads anajua nisipomfulfilia Osoro anavyotaka nitapata shida, watanitoa.
Watanipiga sana.
Unaona? Wapi pani kazi inafanywa? Nkoko anajaribu sababu pia ni jamaa anajua.
Kwa pia. Lakini by the leo tumekuwa kitu tunajua hapo mahali kwa tumetoka mazishi ilikuwa ni Kitutu Masaba. So jamaa ametuambia, tulikuwa tumepatana na jamaa fulani wa bodaboda. Akatuambia huyu jamaa kama hatuoni kazi yake sana. Huyu jamaa anajenga sana ofisi za machifu.
But kazi bado.
Sema waoni barabara.
Amekula ndugu yako, wewe ngoja utakula pia wewe. Wengine hata hawafanyi kitu.
Yes.
So tuangalie, ndio si ati hajafanya, lakini mfumo huo wa kufanya kazi kwa mazishi umeisha.
Ni kelele ya Kweli.
Hautakuwa kwamba wewe ni mbunge wa kungoja au uko na obituary kila siku naambiwa amekufa nani, tume 5,000. Tufanye kazi nyingine.
Yeah.
So hivi vitu kwanza, things above CDF zitakuja kama tutatuma watu bungeni ambao wataenda wapee serikali shida ama wakuwe wa manufaa kwa serikali, kwamba kama ako upinzani anampea serikali shida sana, lazima afanye nini? Ampe kenye anataka. Ama kama ako serikalini anapiga kazi sana mpaka anasema huyu asiibwe, make sure anafanya nini? Anapata kila kitu anataka.
But then umesema something very important kwamba most of the people huwa wanadhani kwamba kazi kubwa ya mbunge ni NGCDF.
Mimi ni wakili. Hii constitution nayo hapa.
Ukiuliza watu hawajui kuna oversight, yeah.
There are two kinds of roads. Government, national and county.
Na county.
MCA atakupea barabara mapema kuliko mjumbe wako, sababu kuna barabara zinaitwa county roads.
Yeah.
Unaona? Shule ni national government, wanaweza fanya zile sheria za kuaffect shule zote. Sawa.
Lakini pia county kuna mambo ya ECD nini.
Unaona?
Yeah.
So mtu wa kufanya maendeleo yale ambayo mnataka kwa mjumbe, labda MCA.
Lakini by the way, do you feel so we need to do more of a civic education kwa watu wetu, kwa sababu sisi tumezoea sana siasa za ndiposa nikuchague, kuna nini wa mheshimiwa ule ambaye amenipa nyingi ndo namweka kwenye
I think sasa civic education ni kuambia watu wanafaa kujua nini, sababu hakuna mtu ana pesa za kupeana.
Yeah.
Hata mzazi wako hakupei pesa tu, anakupea pesa za kufanya kazi fulani.
Kazi fulani.
Ukienda mwambia babangu nataka shilingi 100, anakuambia za nini? Anataka kwenda kufanya nini? So huyo anayekupa pesa za bure atakuja kurudisha, sababu hii pesa hakuipata bure, yeye hajapewa akupe. So akikupea anapiga hesabu, akiingia na sababu ndio sababu siasa zetu zimekuwa siasa za transactional.
Yeah.
Tunajua nitawapea pesa niingie, niende nipige biashara miaka 4, nirudi niwape tena wafanye nini?
Nirudishe pesa zangu.
Wanirudishe. So hapo tunafaa tuelewe kwamba tunachukua loan ya miaka 5 ya shilingi 100, vijana wanakula milioni 800, wanarudi tena wanatupea shilingi 100. Hiyo ni faida, hiyo biashara ina faida sana.
Biashara iko sawa.
Iko sawa. Lakini tukijua kwamba tuchague vichwa na midomo, tusichague mifuko. Huyu anaweza fikiria, anaweza ongea.
Yeah.
Hapo sasa tutakuwa tumejisaidia kama watu. Lakini siasa ya panga laini, siasa yangu sio kama hiyo. Ile kidogo nao tunakula nanyi, lakini sikuli nao kwamba nawahonga. Nimewaita hapa, mmenisikiza, labda mmetumia hela sana zenu kuja hapa, ndio hizi mkarudi na nyumbani muwasalimie.
Rudi.
Lakini siasa yangu naipiga sana na miradi. Kuna wale walemavu tunawapea wheelchairs.
By the way, niliona juzi umejenga sana ma washrooms pale, toilets nini.
Yeah. Yes, yeah, tunajenga hizi shades za bodaboda, zile washrooms, tunafanya water collecting.
That was good.
Unajua mvua yetu Kisii mingi. We don't need boreholes.
Kwanza huu mwaka imenyesha sana. Yeah.
Ukiwa na 10,000 liter tank na umeweka ridges kila roof, hayo maji hayaishi.
Umesort watu sana.
So tumeamua pia tunafanya hizo mashule, tunafanya hizi ma clinics za kutoa watu hizi cataracts kwa macho.
That's true.
Hiyo ndio siasa yangu ya kufanya zile impactful project. Kama watoto wataka kuona hiyo, hiyo ninayo, na si mimi. Mdomo nao mtamu sana. Yaani naambia jamaa, we vipi bana? Si ulete 100,000 tupeleke huko. Jamaa anapeana. Huyo ana foundation yake, anamwambia hii foundation yako mbona unapeleka Northeastern kila siku? Si tuende Kisii tujenge shule moja pale.
Kuna sehemu fulani.
Na hayo ndio mambo ambayo tunataka kwa viongozi ambao wanaweza kuomba. Sasa ukimchagua bubu hata kuomba hajui. Bibi aliolezewa,
Unasema masuala ya kuhonga, ilikuwa juzi nilikuwa napiga story pia na MCA wa Nyatieko Ward, ambao ni wadi yangu ya nyumbani.
Yeah.
Akasema kwamba sometimes sisi kama wananchi ndio tunawekea viongozi pressure sana. Nakuta kwamba wananchi hataki kujua wewe umefanya kazi kama mbunge ama kama MCA, lakini atakuhukumu kwa sababu kuna mtu alifariki mahali au kutuma shilingi 5,000.
Huko tu mashine inafanyika, na huwezi ingia kwenye mkutano wa siasa usitoke bila kuacha pesa. Ndio kawaida, ndio tumefanya watu wetu tumewazoesha hivyo. Wewe si mwanasiasa, nakupa challenge leo, ingia pale, kodisha Prado ya nyeusi, nenda kwenu, simama tu kwa stage yote, utasikia hey, kiongozi unatuacha vipi?
Nasikia.
So ni mazoea, na ukija mchezo unachezwa hivyo.
Yeah.
Mimi ndio natataka kuifanya tofauti.
Lakini ndio niingie pale, lazima watu niwachezee vile wanafanya.
Watu washazoea.
Inaniuma, kutoa pesa si kitu nafurahia. Lakini mchezo umefanywa hivyo. So lazima niweke kadri ya uwezo wangu, niweke kama mabunda 200, 100 mahali hivi. Wakiomba pia, unajua ni vizuri waseme hutaki kupeana. Wakisema wewe ni njaa.
Inakuwa mbaya, inakuwa mbaya, inakuwa mbaya.